Mchezo umemalizika kati ya Polisi Tanzania na Azam FC. Polisi Tanzania Under 20 wameshindwa kufanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali baada ya kutolewa kwa mikwaju ya penalti. Nakutana na afisa habari wa Polisi Tanzania. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo huu, lakini pia kuhusiana na ligi iliyopita na mambo mengine mengi yanayoendelea katika club. Mambo vipi?
Poa, habari ya kazi?
Shwari, mzima?
Namshukuru Mungu, mimi kwangu kwema, sijui wewe.
Safi. Imekuwaje mliweza kuwatoa wakubwa afu wadogo mmeshindwa?
Ndo mpira ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili, tuliweza kutangulia, wakaja wakachomoa, lakini mwisho wa siku kama ulivyoona kwamba tumeenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti kama ilivyokuwa kwamba walikosa na sisi tulianza kukosa sisi, wao wakaja nao wakapoteza, mwisho wa siku wakakosa tena wao, sisi tukapoteza, mechi ikaisha kwa sisi kupoteza katika mchezo huu. Lakini niseme tu kwamba vijana wamepambana kiukweli, wameonyesha thamani ya Polisi Tanzania, wameonyesha thamani ya nembo yetu na tuwapongeze katika hili. Haikuwa riziki kwa siku ya leo. Kama ingekuwa riziki basi tungepata matokeo. Kwa hiyo tunawapongeza Azam kwa matokeo waliyopata, japokuwa ni matokeo ya changamoto ya mikwaju ya penalti. Penalti zina mwenyewe imekuwa kwao ni siku nzuri kwao, kwa sisi tunaondoka ikiwa siku mbaya. Tulikuja kama unavyoona uongozi karibia wote ulikuwepo hapa, kwa maana kwamba tulikuwa tunahitaji haya mashindano kuonyesha watoto kwamba tunawathamini. Na siku zote nikwambie tu kwamba mwanzo wa ngoma lele, kwa maana kwamba ukitaka kuwa na kizazi bora cha timu yako ya baadaye unaanza kuiandaa hii timu ulionayo sasa ya under 20 na kuendelea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna timu yetu under 20 ambayo tulitegemea kwamba itakuja kuwa timu bora baadaye na itakuwa kweli timu bora. Kwa hiyo lazima kama tunaenda kuiandaa timu ambayo itakuja kuwa bora baadaye, kuja kuwa ina ushindani baadaye, kwa maana kwamba tutakuwa na nyofua wachezaji baadhi ya wachache. Kwa lazima uje wa support, uonyeshe kwamba unawathamini, uonyeshe kwamba unawajali. Na leo kama unaona tulikuja wengi, hata sio michezo ya jeshi la polisi, afande wetu Mahanga alikuwepo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo jeshi na timu kama timu wote tulikuwa kitu kimoja katika kuunga mkono mapambano ya timu ya under 20. Lakini kwa bahati mbaya ndio kama ulivyoona tumepoteza. Tunajipa pole wenyewe, tunawapongeza waliopata matokeo, ndio football jinsi ilivyo, ni matokeo ya kikatili.
Tangu ligi imeisha hatujaonana.
Ni kweli.
Vipi kwa ligi kuu kule kwa senior team? Mambo yanaendaje? Ligi imeisha lakini mipango mipya bado hatujaanza kuiona. Vipi?
Kimya kingi kina mshindo. Tutakuja kutafuta watu katika soko ambao watakuja kutusaidia timu yetu kwa msimu ujao. Kwa mkae mkawa kutulia, lolote laweza likawa. Wale ambao ulikuwa unawaona mara kwa mara, saa nyingine unaweza usiwaone tena. Wale ambao walikuwa hawaonekani kwamba kufikiriwa hata kwenye vichwa vya watu kwamba akacheza Polisi, unaweza ukashangaa akaja Polisi Tanzania. Kwa hiyo kwenye usajili kuna mambo mengi, na ukiangalia nafasi tuliomaliza ilikuwa nafasi ya 8, karibia katika zile nafasi za kushuka kule chini. Kwa hiyo kama tulikuwa katika nafasi ambazo hatarishi, ni lazima tunaenda katika soko kutafuta watu watakuja kuisaidia timu, watakuja kupambania timu. Tunahitaji msimu ujao kuwa msimu rafiki. Tunahitaji msimu ujao kuwa msimu ambao tutapambana kuweza kupata matokeo ya kutokutufanya tuishi kwa pressure. Unajua kuna wakati msimu huu ndugu yangu ulikuwa unahisi kwamba huku chini huko kwa wenzetu ambako ndo leo wamenusurika wengine, inakuwa ni tabu. Lakini kipekee niwapongeze Tanzania Prisons mashemeji kwa kubaki katika ligi kuu ya NBC. Nilikuwa mnyonge sana kama shemeji zangu angeondoka. Nilikuwa ni sina furaha katika moyo, nilikuwa ninawazia na kuwaombea dua kila wakati. Nacheza Chamazi lakini wakati akili pia iko Mbeya, kwa maana kwamba nawafikiria mashemeji zangu watabaki. Unajua dabi ziko mbili Tanzania, dabi ya Simba na Yanga na dabi ya mashemeji kati ya Tanzania Prisons na Polisi Tanzania. Kwa maana hiyo kubaki kwao, dabi ya mashemeji ipo. Kwa hiyo naambia wale mapolisi wale wanaipenda timu yetu ya Polisi na mashabiki wetu wote kwamba shemeji amebaki, hainaga ushemeji. Kama kawaida tutakutana Mbeya, tutakutana Moshi, hainaga ushemeji, tunakulaga. Ni wakati wetu, kwenye kiza tunakula, kwenye mwanga tunakula. Mambo ya pweza unamlagizani hana mfupa. Kwa hiyo nikupongeze tu kwamba wale ndugu zangu akina Mwafulango karibu tena ligi kuu. Unajua utajifunza kuishi katika ile hatarishi, yale hatarishi ulikuwa hata kilo zilipungua za Mwafulango saa nyingine. Kwa hiyo kakangu Mwafulango, tuendelee kuwa pamoja. Umebaki ligi kuu. Ligi kuu kuna raha yake ndugu yangu, kuliko daraja la kwanza kukupandisha timu kazi. Kwa kubaki ligi kuu Mwafulango na wale wazee wa kwata sijui waitaga pila gwaride, tutakutana na mashemeji tena mwezi ujao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ligi ikianza.
Yes, tumeona goalkeeper wenu namba 1 naweza kusema Metacha Boniface Mnata ameshaondoka na ameshatambulishwa kwenye timu yake rasmi mpya ambayo ni Singida Big Stars. Taarifa zinasema kwamba mchezaji yule bado ana mkataba na wakati anaondoka hajawasiliana na klabu. Taarifa hizi ziko vipi?
Nikwambie tu kwamba ukiolewa mwanamke huwezi kuwa na mume wa pili mpaka pale mume wako wa kwanza aweze kukupa talaka. Kama hujapewa talaka na mume wako wa kwanza, basi jihesabu bado wewe una ndoa ya halali na ule mume wako wa kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi naweza kusema kwamba swala la Metacha bado ni mali yetu. Kwa hiyo kama mtu mwingine kamtangaza kwamba ni mali yake, anajidanganya kwa wakati huu. Sisi tuko stable katika hilo, tunajua taratibu, tunajua misingi yetu ikoje katika hili, tutafuata taratibu.
Na wakati utaongea. Sasa hivi hatuwezi kusema kitu, lakini muda utaongea, na muda utakapoongea mtaona kwa macho, kwa maana kwamba hatutokuwa wanyonge kwenye hili. Sheria itafuata mkondo wake, taratibu zitafuata mkondo wake. Sisi tunaamini kwamba Metacha bado ni mali ya Polisi Tanzania. Alikuwa na kandarasi ya miaka 2, katumikia mwaka mmoja, bado amebakisha mwaka mmoja. Kwa unapotangaza kwamba unamiliki mtu ambaye bado alikuwa na mtu fulani, lazima ujiangalie pia unapoenda kutangaza kwamba huna mmiliki vipi. Lazima hilo pia ulitazame kwa njia ya pili. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema kwamba posa haijaja. Posa ikija nyumbani tutawaambia. Kwa mtoto bado ni mali yetu, hajaondoka katika mikono yetu. Akiondoka tutawatangazia. Kwa tunaamini bado hata kama angalia leo ile mkeka uliotoka walioitwa katika timu ya taifa, yeye amesomeka kama ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania. Kwa muda utaongea.